Bwana mpo bwana, tukiwa maeneo haya haya ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari imeandikwa historia mpya mbele ya macho ya Mama Samia Suluhu, rais wa tatu wa jamhuri anashuhudia Yanga anapata ushindi. Rais wa kwanza kushuhudia ni JPM, kashuhudia mara mbili. Nikisema mara tatu na maana kwamba JPM kaona mara mbili, Mama Samia mara moja. Zidi ya Kagera Sugar, tobo linatobolewa hapa, Rais JPM alikuwepo hayati. Na game na Yanga na Simba, Bernard Morrison alikuwepo JPM, na leo hii Mama Samia Suluhu. Kwanza hongera kwa ushindi, shabiki wa Yanga.
Shukrani na nafurahi sana.
Jina lako nina?
Kwa majina naitwa Miraji Mkandawile aka Chikwalakwala, mkazi wa Kiwalani Kigilagila.
Sasa mzee mwenzangu, nasikia hili goli la mzee Mpili.
Kwanza niseme kitu kimoja. Ukiacha kusema goli la Mzee Mpili, mimi sasa nizungumze kiundani zaidi siri ya sisi kupata matokeo au siri ya sisi kuibuka washindi kwenye mechi ya leo. Cha kwanza tulijitambua, alafu cha pili tulikataa utumwa. Lakini cha tatu sisi kama wanavyosemaga wao, Yanga mbovu, Yanga sijui haina wachezaji ambao wanaweza kuifunga Simba. Lakini mimi leo niseme kitu kimoja, siku zote na ile kodi sisi tunayo na tunajua kwamba Yanga anavyokuaga mbovu ndio mtu wa kwanza kupata matokeo. Yaani Yanga akiwa mbovu ndio timu ambayo inapata matokeo kwa Simba kiurahisi. Lakini siri iliyotusaidia sisi leo hapa kupata matokeo ya 1-0 ni nidhamu. Yanga leo tuliingia uwanjani na nidhamu ya hali ya juu. Yaani tuliingia na nidhamu ya kwamba tunaamini kwamba tunacheza na timu ambayo kama timu nyingine. Cha kwanza hatukudhani kama tunacheza na Simba. Tulidhani tunacheza na timu kama timu nyingine ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo tulitoa ile nadharia kwamba tunacheza na Simba, lakini pia wachezaji waliamua, ndio maana ukaona kuna muda kipa akifanya makosa beki wake anamlaumu, beki akifanya makosa kipa anamlaumu, kwamba waliamua kuwa vile kwa sababu walikuwa wanajua nini wanachotakiwa wakifanya uwanjani.
Nabi anakuwa kocha wa kwanza kumfunga Gomez katika ardhi ya Tanzania, lakini Nabi analipa kisasi cha yeye kufungwa wakati alikuwa akiwa Al Merrikh ya pale Sudani na kupelekea kufukuzwa kazi na Al Merrikh. Unataka uniambie leo Nabi amefanya nini ambacho umekiona cha tofauti kupata matokeo mchezo wa leo?
Kwanza ni msifie kocha. Kocha amefanya kitu kizuri sana. Japo kuna baadhi ya mashabiki tulikuwa tunalalamika kuna mchezo unajua kuna kipindi Simba wali maintain vizuri, yani walikuwa wanacheza mpaka sisi wakawa wanatutia hofu. Mpaka tukawa tunashinikiza kwa nini asifanye hivi? Lakini pia utulivu wake umesaidia kwa sababu yani pengine angefanya vile ndo tungeharibu. Lakini alikuwa na utulivu hadi kwenye kufanya sabu. Yani alifanya sabu kwa dakika ambazo zilikuwa zinatakiwa, lakini pia alifanya sabu kwa mchezaji ambaye alikuwa ana uwezo wa kuufiti mchezo. Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya kocha ni kitu kikubwa, lakini pia mimi kuanzia leo nimejenga imani na yeye kwa sababu nimemuona kabisa ni kocha ambaye anaweza kuipeleka Yanga mbele zaidi.
VPL msimu huu kuna matumaini ya kuchukua ubingwa klabu ya Yanga?
Mimi niseme kitu kimoja kwenye swala la ubingwa, lazima tuwe wazi, tuwe ukweli. Sisi leo tulikuja kukataa utumwa. Tulikuja kukataa utumwa kwa sababu wao wenzetu walishinikiza au waliomba TFF siku ya leo kombe lije, kwa maana walikuwa wanaamini wanakuja kutufunga na kuchukua kombe. Lakini mwisho wa siku baada ya sisi kukataa utumwa imekuwa ni fedhea kwao. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, mpaka sasa hivi kweli wao wanajiaminisha kwamba ni mabingwa na inaweza ikawa hivyo kwa sababu wana mchezo ambao unawataka wao hata suluhu wawe mabingwa. Mimi niseme kwenye nafasi ya ubingwa siwezi kusema kwa sababu mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana. Mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili kwa sababu hata zile dakika ambazo zilizobaki, hata mimi sikuwa na imani mpaka nilivyoona dakika 90 na zile 4 za niongeza nikaona 93 na sekunde ndo kidogo imani imerudi. Yaani nilikuwa naamini kwamba hawa watu muda wote wanaweza kufanya nini. Ndio maana nasema mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili na ni mpira duniani mchezo wenye matokeo hayo, mpira peke yake. Dakika 2, dakika 1, sekunde 1, matokeo yana change.
Yanga na marais, kuna sifa, kuna siri gani hapa? Mama Samia Suluhu anakuwa ni rais wa tatu kushuhudia. JPM alishuhudia mara mbili hayati, na leo Mama Samia Suluhu anashuhudia mara ya tatu Simba na kufa mbele ya Yanga.
Kwanza niseme kitu kimoja, mimi na imani mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mshabiki wa Yanga.
Acha masiara.
Na imani hivyo kwa sababu
Mwenzangu wewe, angalia babu, bado tunataka tuendelee kuishi, watoto wanataka waende shule.
unajua kwa nini nasema hivyo? Nilimuona mama lile goli Zawadi Mauya alivyofunga, nilimuona mama alifanya hivi mikono yake. Sasa
Unaweza kuthibitishia umma
yani nafikiri kama vyombo vya habari au television zimechukua wataonyesha. Yani nilimuona mama anafanya hivi.
wananchi.
Nikasema mama mwananchi, lakini nyuma yake namuona mkuu wa wilaya wa Temeke dada yetu Joketi, naye alionyesha shangwe na furaha. Nikaamini lile jukwaa lile ni wananchi, lakini pia matokeo haya wamepata wananchi na ndio maana wanafurahia.
Sasa mzee mwenzangu, kituo kinachofuata Kigoma.
Mimi niwaambie Kuna jukwaa nilikaa, niliwaambia katika, kwa sababu mimi nafikiri na Simba tuna mechi tatu. Ukiacha hii ya leo kuna mechi mbili ambayo ni ya FA ambayo tunaenda kucheza Kigoma na Ngao ya Jamii. Mimi niseme kitu kimoja katika mechi ambayo sisi tulikuwa tunaizungumza kiufundi, kwa sababu nafikiri na wao hawatokubali mechi zote tuwafunge, ni mechi moja ambayo Simba tunaweza tukawafurahisha kwa kupata sare. Ni mechi ya Ngao ya Hisani, kwa sababu hiyo mechi na imani kabisa sisi Yanga tutafanya usajili na wao watafanya usajili. Kwa hiyo wachezaji tutakaowashirikisha uwanjani wanaume 22 ni watakuwa kwanza, wengine wengi watakuwa wageni, lakini mwingine mwenye, kama kuna mchezaji atakayejitambua kuonyesha performance yake kuwafurahisha timu ambao watakao kumsajili katika hizo timu mbili, moja wapo inaweza kupata ushindi. Lakini kama kutakuwa na wachezaji wataamua kucheza kwa sababu wamesajiliwa ili siku ziende, hiyo mechi Simba anaweza akapata sare.
Mchezaji bora mechi leo nani kwako?
Mechi ya leo ninaweza kusema mchezaji bora ni Faisal Salum, kwa sababu kuna wakati alikuwa anaamua mipira migumu, lakini pia ukiacha alofunga aloshinda goli, pia alitumia akili ya ziada, lakini pia maamuzi ya fasta na ni maamuzi mazuri. Lakini kwa nini namtaja Faisal Salum? Aliamua kutulia, lakini pia kila anapoamua kuipress mipira kwa mchezaji mwenzie ilikuwa inafika na ilikuwa na manufaa vizuri tu.
Sekunde 30 Bernard Morrison kwa mchezo wa leo ulivyomuona.
Kwanza mimi sikuwa na shaka na Bernard Morrison. Alafu pia mpaka nikalaumu viongozi wa Simba kwa nini umemwanzisha. Mara 10 Bernard Morrison wangemwanzisha sababu kidogo mimi ningeogopa. Lakini nilivyomwona kaanza basi nilirelax afu nikafurahi. Nikamwambia yule atacheza na Boxer. Na kweli matokeo yake Boxer mimi leo kanifurahisha sana. Kanifurahisha, yani kacheza. Japo hajamkamia ile sana, lakini aliweza kumfanya. Morrison alikuwa anajipiga chenga mwenyewe kiukweli.
Shomari Kibwana Boxer.
Boxer pia naye alihusika kumdhibiti Morrison. Lakini pia Shomari Kibwana naye pia alifanya kazi yake vizuri. Alifanya kazi yake vizuri na alinifurahisha pia. Kwa hiyo kiufupi leo wachezaji wa Yanga wamejitambua na wameipa thamani klabu ya Yanga, na sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu awape afya njema, lakini pia tunawaombea hadi kwenye mchezo ujao wapambane waweze kupata matokeo. Tuna imani na wachezaji. Tulikuwa tunalalamika mwanzoni, ni kwa yani malalamiko yale pengine kweli yametujenga, kwa sababu ni kweli Yanga ambayo sisi tunaijua sio Yanga hii inakuja kunyanyaswa na wachezaji wa kipumbavu, Wachezaji ambao yani mchezaji ana yupo lazi akafungwa na timu nyingine yoyote, lakini sio na Yanga. Lakini pia wewe mchezaji wa Yanga, mchezaji mwenye brandi kubwa, anaenda kukutana na timu kama ile, unashindwa kupata matokeo. Lakini tulilalamika, lakini mimi nafikiri wachezaji walituelewa pamoja na benchi la ufundi, na ndio maana mpaka leo hii unavyoona leo wameingia. Sikuwa na shaka na wachezaji wangu, lakini sikuwa na shaka na benchi la ufundi na mwalimu alichowatuma wameenda kukifanya na wametuletea majibu yaliyokuwa mazuri tu. Lakini all of the all niseme kitu kimoja, mechi ya Kigoma sio kama nasema kwa sababu hii tumepata ushindi. Mechi ya Kigoma imefungua kidogo mwanga kwa hii. Unajua hata kuna wachezaji leo wameonesha kwamba wamefurahi sana. Wamefurahi kwa sababu gani? Kwanza wamepata kujua kwamba Mheshimiwa Rais yupo uwanjani, lakini pia wengine wamezidi kutambua kwamba mechi ya dabi ina umuhimu gani. Unajua kuna wachezaji mwanzoni walikuwa kama Mukoko na mwenzie. Yaani walikuwa wanaamini kwamba akishavaa jezi timu yote inaenda kukutana nao ni timu tu. Lakini sasa hivi washaelewa nini maana ya dabi. Alafu dabi inaumiza vipi wananchi, inaumiza vipi mafansi wao wanaishabikia timu yao. Kwa hiyo nafikiri kile kitu nacho kimeongezea thamani, na ndio maana hata wanavyokuwa uwanjani wanapigana kwa moyo mmoja.
Tano zako. Shevishe.